Simba, uongozi wa Simba umeshindwa kupambana na uongozi wa Yanga. Kwa hiyo uongozi ulioko madarakani una mashaka.
Ni Young, ndio da Young African.
Wana mfumo wao, nakwambia umeingia kwenye mfumo. Unapokuwa na uongozi bora ndio una timu bora.
Uongozi bora, wanawafunga wanavyotaka yani.
Popoa sisi. Yaani wanatufunga wanavyotaka na wanasema kabisa.
Wacha we.
Ananiambia mzee, hii nguo sio nzito. Nikamwambia dada, shika adabu yako, tuheshimiane.
Sira na yeye ya kile ambacho alikiona.
Hasira ya nini? Hasira ya nini?
Watu wameandaa timu kupata poteza leo.
Hasira sikupotezi wewe, ndio unatafuta kupotea, lakini mimi nakupeleka kwenye hii. Inakuja ndio watu wanataka kuivuruga Simba. Hawa hawa viongozi wetu umiwa kama nini. Haya, yule naye kaenda karuka, mpira unatoka nje, kala hela, kapewa na nani? Yaani mpaka mtu anaenda kujiweka mwenyewe, jini linamwambia weka hapo, weka hapo. Na haki ya Mungu asipoangalia sisi tutakuwa ni watu wa kuteseka mpaka 2027. Kutaka kuupiga mpira urudishe mguu kanasa kwenye nyavu, kabaki anatikisa namna hii, nikasema Kambale kakamatwa.
Huyo ndio maana yake nini?
Timu inaenda uyugu uyugu, mdogo wangu pale watu wanajihangaikia. Yule mtoto alikubali kuja Simba.
Yupi huyo?
Huyo nani huyo?
Dickson Job alikubali kuja kwenu?
Dickson Job wewe. Dirisha dogo ya Mbagala. Dereva ananisemesha, mzee mbona umekaa kimya? Nikamwambia hapana, sikilizia injini inavyounguruma.
Baada ya ile dabi sasa ya ambayo tulikuwa tukizungumza na Mzee Saidi kwa muda mrefu, hatimaye jana ikatamatika na Simba amepoteza goli 1-0. Mzee Saidi ukimsikiza kwenye mazungumzo yake ni kama matokeo alikuwa ashajua tayari, kwa sababu alikuwa anazungumza sisi tukifungwa mara 4 mfululizo si na nini. Nimempata huyo hapa Mzee Saidi, kapokea simu, nikasema tuonane tulimalize jambo kabla hata watu wajaenda kazini kesho Jumatatu. Huyu hapa Mzee Saidi. Mzee Saidi, dabi. Shikamoo.
Malaba yako bwana.
Umeiona dabi?
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Bwana wewe.
Wacha bwana. Wacha. Watu wamelia sana sana sana.
Wamelia. Mashabiki wameumizwa mno.
Wanatuumiza sana wa mabwana.
Nani sasa anayekuumiza wewe? Nani anayekuumiza?
Wanatuumiza sana bwana.
Yanga.
Kumbe unawajua mpaka nitaje mimi bwana.
Ni Yanga, wale ndio da Young African.
Wana mfumo wao, nakwambia umeingia kwenye mfumo.
Wanakuweka kwenye mfumo wap, wanachagua kufungeje.
Jana tumejipapatua kujitoa kwenye mfumo, tumeshikilia bomba mpaka dakika ya 85. Mpira limetoka nje, weka twa goli, refa kageuka pale pale, afu Kayoko anatoa macho kama ndurumundu, jicho linamtoka utafikiri kama vile yani ushamuona Simba na mkamata nyati, jicho linabadilika linakuwa jekundu.
Ndio.
Sasa kala Kayoko alibadiliki. Yani mimi nakwambia tuna tabu na wama refari. Katoka la Jiga kaja Kayoko. Haya yote sawa, twendeni. Nini shida? Nini tabu?
Kwanza jana mmezidiwa wapi? Maana ameingia Chama tu.
Si tumezidiwa kwenye ufundi.
Ufundi.
Ufundi wa dabi.
Ufundi wa dabi.
Ndio umetuzidi.
Mmezidiwa ufundi wa dabi.
Ufundi wa dabi sio mpira. Mpira wenyewe umeiona Nkalakashene imepigwa pale.
Imegongwa ile.
Imekubalika kabisa. Mimi silaumu timu.
Ndio.
Yaani kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka watoto wale ndani wamelisakata kabumbu vibaya mno.
Ndio. Ndio. Wamezipiga.
Nenda kamuulize Jobu, ndio anajua shughuli aliyoifanya jana kumzuia Ateba.
Lista pita.
Litapita inatembea huku inarudi huku, inakoboa kushoto inakoboa kulia, yani ilikuwa inachanganya pale.
Inasaga.
Na namsifu yule mtoto John Jobu. Viongozi wa Simba akili zao naziona zina matatizo. Nikisema wapumbavu watasema nimetukana. Naziona zina shida. Yule mtoto alikubali kuja Simba.
Yupi huyo?
Huyo nani?
Dickson Job alikubali kuja kwenu?
Dickson Job wewe. Dirisha dogo. Simba wanasema tumsajili tumwache Mtibwa. Hiyo ni akili ya uongozi? Kifaa kama kile. Mimi na mambo mengi kifuani, mdogo wangu, sitakaji kuongea. Ile mashine ile pale tungekuwa tumeikamata pale. Unatia ile, unatia Jobu, unatia na nani mwingine?
Kabu Chamo.
Kaabu Chamo. Unatia Shemaloni.
Shemalon sasa inabidi asubiri nje sasa.
So vyovyote vile wewe unaamua kujilipua, unalipua wewe.
Hauna cheza beki tatu.
Uliliona lile kocha la Yanga lile.
Lipi?
Lile kocha lile jeusi lile.
Kocha msaidizi.
Lenye roho mbaya. Limemuinua nani na nani? Limeinua Chama, likainua Msonda, likainua na nani yule mwingine?
Size.
Mzinze. Mmefanya nini? Ndio maana mdogo wangu mimi nilisema dabi hii tukifungwa ni dabi ya 4 mfululizo, pamoja na kuwa tumefungwa, wana Simba tutulie.
Ndio. Mfululizo.
Kwa nini nilisema tutulie?
Ndio.
Wanachama na wapenzi wa Simba, tukae tutafakari kwa kina, kwa nini sisi tu na Yanga?
Si bado kiwango hamjawafikia bado wale ulisema wamekaa muda mrefu.
Kiwango gani? Hivi nataka nikuulize, sikiliza nikuulize. Kukaa muda mrefu ni kweli, nakiri, nakubali, sawa, kuwa Yanga wamekaa muda mrefu pamoja, lakini sio kila siku kutupopoa sisi.
Ndio. Pamoja. Ndio. Wanawafunga wanavyotaka yani.
Yaani wanatufunga wanavyotaka na wanasema kabisa. Unakumbuka tunatoka Tanga kule tumewafunga kwa mapenati, wakasema subirini mtaona kwenye ligi.
Mkaja kwenye ligi 5.
Tumekula ngapi? Matokeo yake wakasema bado, wakija kwa adabu tawatia ndogo, tukapigwa 2.
Ndio.
Bado wakasema asubiri, hawa wa kwetu tunajiokotea tu, tumepigwa 1.
Mkapigwa moja. Pigwa moja.
Haya jana tumepigwa 1.
Ndio.
Kwa nini sisi tu? Wanakuja ile Ahali hapa, wanakuja Ahli Tripoli, wanakuja vigogo wa Afrika wanakufa hapa na Simba. Yanga nani? Na kuuliza Yanga nani? Na kwa nini Yanga watufunge?
Yaani ndio.
Na kwa sababu gani Yanga watushinde? Mimi nawauliza, nao wauliza, sio wewe, nawauliza wanachama wa Simba, nawauliza kwa nini tunafungwa na Yanga kila siku? Nyinyi si ndio wenye maamuzi? Kwa hiyo nyinyi ndio mliekosea.
Walikosea wapi?
Wao ndio tunaowalaumu sisi sasa hivi. Mimi napeleka lawama zangu kwa wanachama wa Simba.
Kwa nini hawachezi mpira wale?
Umenielewa? Sijui. Watakuja tu. Unapokuwa na uongozi bora ndio una timu bora.
Uongozi bora, timu bora.
Ndio timu bora. Uongozi bora wa Yanga ndio unaotutesa sisi mpaka leo hii. Nikuhesabie.
Nihesabie.
Kuna huyo baba yao anayeulizwaga Yanga vipi? Yanga bingwa. Anaitwa nani huyo?
GSM, Ghalibu, Saidi Muhammad.
Jesi Garibu. Garibu. Kuna Mantoni Mavunde.
Asante ni Mavunde hapo unamuingiza kwenye
Jana alikuwepo kwenye mechi.
jana alikuwepo?
Kavaa kapelo yake kajifunika uso kwa sababu mimi namjua, nilimuona.
Na haongei.
Haongei yule. Yule mtoto haongeaji yule. Muone vile vile.
Sasa pale kwenye lawama unamwe.
Kuna engineer. Alafu kuna kibaka wao mmoja anaitwa, anamuita ali nani? Wanamuita nani sijui.
Anafanya kazi gani?
Yumo umo kwenye makamati yao hayo. Kwa hiyo Simba, uongozi wa Simba umeshindwa kupambana na uongozi wa Yanga. Kwa hiyo uongozi ulioko madarakani una mashaka.
Mashaka yepi sasa?
Mashaka ya kufungwa. Huoni kama sisi tunafungwa? Wanafanya nini? Kwa nini tunafungwa? Timu tumemuomba Moa tutengenezee timu ile pale. Hivi nataka nikuulize, ina maana wale wachezaji wote wa Yanga wale na wa Simba, kwa hiyo wa Yanga ndio wako juu zaidi kuliko wa Simba?
Hapana, quality itakuwa kuna wakati wanalingana.
Tunatofautiana.
Kuna wakati kama
Na tofauti yake haizidi sentimita 20.
yani itakuwa inafanana fanana fulani.
Mzani unagonga kidogo unarudi unagonga. Kweli wamekaa pamoja. Mimi sikatai. Na timu yao nzuri sikatai. Sisi tumesema tunajitafuta ile pale timu. Sasa kwa nini tunakuwa sisi? Na wauliza ndio wanijibu, si ndio wanachama wenyewe wafia timu wanasema.
Sasa Mzalamu hapa no.
Sasa saa hizi mnaanza kupokea pokea, mnaanza kutupia tupia vitu vya ajabu ajabu, mnaanza kuwaparaganyisha wachezaji. Cheni mambo yenu. Nyie jiulizeni mnajikwaa wapi viongozi wa Simba? Kwa nini mnafungwa nyinyi tu kila siku na Yanga? Zikija timu zingine mnazifunga. Kuna nini? Tuulizane ndani ya mabano, uchungulia pale pana nini?
Kwamba sasa hapa shida ni kwa viongozi sasa. Timu ipo.
Timu ile pale unataka nini? Twende tuitaje first 11 ya Simba.
Ah, hatari.
Kaja hapa mtu kafa tatu mpaka wametafutana. Sijui Mabululu, sijui nani, sijui nani.
Ahli Tripoli ile.
Watu wanalipwa mapesa mengi. Wanakuja wanakufa hapa. Kwa nini sisi tufungwe na Yanga?
Kwani Mzee Saidi kufungwa si kitu cha kawaida, mtu amekuzidi?
Haiwezekani, hakuna kuzidi. Kweli wana timu nzuri. Lakini dabi ya Simba na Yanga, shekhe, hakuna kuzidi. Tunatafutana wote. Ukiingia shimo hili mimi naingia shimo lile. Ukitoka shimo lile mimi naingia shimo lile. Hebu ngoja nikwambie, Garibu nani?
Nini?
Unajua inafikia sehemu mtu mpaka maneno yanakuishia. Yaani unatafuta maneno ujabue jabue.
Hapana, ayo.
Sasa kwa hiyo uwekezaji wa Garibu ni mzuri zaidi kuliko uwekezaji wa Mo. Si ndio maana yake tuseme?
Ndio inavyomaanisha hiyo sasa.
Sasa wewe unaweza ukakubaliana nalo?
Wale wanaoifuata timu kwa karibu zaidi ndio wanaoshindwa
Yaani wanashindwaje sasa?
kuiweka sawa timu. Timu inaenda uyugu uyugu.
Kwani uyuguyugu ndo maana yake nini?
Timu inaenda uyugu uyugu, mdogo wangu, pale watu wanajihangaikia. Yaani pale kocha alifikia mpaka sasa akili imefanya nga.
Imefika mwisho.
Imefika mwisho, afanyeje? Katafuta jinsi ya kutafuta. Umeona watoto wametembea mwanzo mwisho. Yaani mpaka mtu anaenda kujiweka mwenyewe, jini linamwambia weka hapo. Weka hapo. Na lile jini lingine kule limeshafanya sabu yake kule, limeshabadilisha wachezaji wake.
Kwa hiyo ile ni jini kumbe. Nikamwambia malizia hii.
We malizia hapo. Tena linamsukuma, we malizia hapo. Mwingine kaenda kule kaanguka ndani ya goli kule. Kutaka kuupiga mpira urudishe mguu kanasa kwenye nyavu. Kabaki anatikisa namna hii, nikasema Kambale kakamatwa yule pale. Inauma. Inauma Chagamba.
Kwa kumbe ni michakato ya nje ya uwanja ile.
Ndio maana nimekuambia hivi kuna vitu vingi kwenye dabi. Siku ile mimi nilivyoitwa pale na wale ndugu zako wale, niliwaambia hii tunakwenda kwenye dabi. Chochote kinaweza kikatokea. Lakini wana Simba wajiulize, nimesema hivyo, anasema wao kwa nini anasema tutulie? Kumbe mnataka mwende mkarushe ngumi au mpigane. Simba hawana slogan hiyo ya kupigana. Na haki ya Mungu wasipoangalia, sisi tutakuwa ni watu wa kuteseka mpaka 2027. Sisi ni watu wa kila siku kuinamisha vichwa.
Yaani 2027 ili yani kutakuwa kuna nini hapa?
Yaani tunaendelea kuteseka, sisi tutakuwa watu wa kufungwa tu.
Wamesema mpaka NBC wabadilishe ile jina. Yaani NBC udhamini wao si wa miaka 10, wakishatoka labda ndo watafikiria mpewe.
Miaka 10 sasa hivi kuna miaka mingapi?
Ndo kwanza mitatu.
Kwenda mpaka kwenye miaka 27. Haya.
Na wamesema watafikiria.
Yanga kweli wanasema hivyo. Kwa nini wanasema hivyo?
Watafikiria. Sio wanajiamini.
Wanaona kabisa uongozi ulioko upande wa pili hamna kitu, pumba. Sasa tusemeje? Tusemeje?
Sasa Mzee Saidi, ngoja. Kwani ile mechi ya jana ndio imesababisha umeanza kuwakataa na viongozi?
Sikiliza Chagamba, twende kituo by kituo. Tulilalamika mimi na wewe hapo, ulikuwa unanihoji. Tuondoleeni haya matakataka.
Wale wachezaji wenu waliopita.
Wale walioondoka, haina haja ya kuwataja saizi majina, wanaenda na maisha yao, si ndio?
Waliopita. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Waliondoka wale, sawa. Sasa tukaamua kutafuta timu nyingine tutengeneze. Katika kutengeneza timu nyingine wamekuja kina Fernandes Mavambo, umeelewa bwana?
Fernandez.
Fernandes Mavambo, Lista Peter, umeelewa bwana?
Ndio. Ndio.
Karabucha Mo, umeelewa bwana?
Ndio. Okojefa.
Kuna Okojefa, Awesu, kuna Kibu Dennis, kuna nani Kagoma, katulia pale.
Awesu, Awesu. Bwana kuna Kibu Dennis. Jean Charles.
Unatafuta nini? Hebu ni hiyo quality niliyokutajia, kuna mchezaji gani aliyocheza jana kacheza chini ya kiwango poor? Nani?
Sijaona.
Hujaona eh? Sasa kwa nini unafungwa na Yanga?
Sasa wale si ina maana wale wako juu zaidi. Mpira mchezo wa makosa.
Wajui ya nini? Mpira wa mchezo makosa, makosa gani alikuwepo pale? Kwa hiyo makosa yanatengenezwa.
Watu wamejiweka wenyewe.
Sasa unajiweka wewe, wao si wameshindwa kutafuta na wenyewe jini waliweke pale. Likija linamsukuma kalasha momo, we piga kule, linaondoka limpira. Sasa wewe limewekwa jini pale, kila likigeuka hivi linamfuata. Kaenda maskini ya Mungu, mtoto watu kajiingilia yule kipindi cha pili, mpira wenyewe umeisha. Sasa hivi analaumiwa kama nini? Aya, yule naye kaenda karuka, mpira unatoka nje, kala hela, kapewa na nani?
Kwamba kala hela nani?
Huyo nani huyo Spider kapewa nani?
Pin pin kamera.
Kapewa na nani? Yaani sasa hii inakuja ndio watu wanataka kuivuruga Simba. Hawa hawa viongozi wetu. Kiongozi kama yule huwezi kurusha mambo mitandaoni kama yale. Tukubaliane, kakosea. Huwezi kumsema mchezaji mitandaoni. Na kwa nini nyinyi viongozi mwanze kuwashuku wachezaji? Kwa nini tusiwashuku sisi? Mwanze nyinyi.
Yaani msiwashuku nyie.
Sisi tulioko nje.
Na nyie mashabiki wa huku na wanachama.
Sisi ndio tuanze, lakini sisi tumeambizana tutulie. Kwa nini na wao wasitulie? Wanavua makosa.
Wanavua makosa.
Ndio yale niliyokuambia tunapigwa 5 na Yanga. Nani ya kuwajibika? Yaani mimi nasema washabiki na wanachama wa Simba watanielewa kidogo kidogo.
Watakuelewa kwenye kipi mimi mwenyewe hapo kama wananipoteza poteza leo.
Yaani haya maongezi sikupotezi, wewe ndio unatafuta kupotea, lakini mimi nakupeleka kwenye mwongozo wa taratibu na sheria za Jamhuri ya Muungano.
Ndio.
Tulia mtoto wa kiume, Si wewe ni mwanaume na kupeleka taratibu.
Sawa. Sawa. Ndio.
Yule anayerusha maneno mitandaoni kuwa kama inawezekana kala pesa, si ndio?
Ndio. Kiongozi wenu huyo.
Ehe, kiongozi wa Simba, si ndio? Kuna haja gani ya wewe kuongea kule?
Yani kuna haja gani ya yeye kuzungumza pale?
Kwenda kuweka hasira ya nini?
Hasira na yeye ya kile ambacho alikiona.
Hasira ya nini?
Watu wameandaa timu kupata,
Hasira ya nini Chagamba? Kuandaa timu nini? Unaandaa timu kila siku unafungwa na Yanga.
ndio walikuwa wanataka sasa kuiandaa timu, wameiandaa timu wapate matokeo jana, afu wanayaona hayo.
Ehe. Unaipeleka timu uyugu uyugu ndio unapata matokeo. Unaipeleka timu uyugu uyugu unamtegemea Spider kamate. Kamate mpaka miguu ya majini. Nakuuliza wewe, kamate mpaka miguu ya majini. Tufikie sehemu hata wao na wenyewe wajitathmini, viongozi wa Simba, lile jopo lote. Mimi nasema ukweli bwana,
Wajitathmini.
tena maneno yangu usiyakate. Watu wamelia sana jana pale, watu wamemwaga sana machozi.
Nimeshuhudia, nilikuwepo uwanjani.
Kwa nini wanatuumiza kiasi hichi? Wanataka nini? Tuwafanyie nini wana Simba? Baba wa watu yule Ahmed Ally anatembea mpaka jua kali, mpaka kikwapa ananuka yule cha jua. Kikwapa cha jua yule baba ananuka, kwa kuwahimiza wana Simba waende wakashangilie timu yao.
Ingieni uwanjani.
Wana Simba wanamsikia, wanaitika, wanakwenda uwanjani. Leo viongozi wanakuja kutufanyia haya.
Lakini mzee Saidi, hata viongozi wao pia hawakupendezwa na ile jambo, kwa sababu jana hakuna hata mmoja
Hakuna uongo, hakuna na kukatalia kata kata. Sisi Waswahili wa Tanzania, Waswahili never country before. Waongo,
Mzee Saidi mpaka na Kiingereza wewe.
waongo. Wewe usione hivi mimi naongea, mimi nimeumia jana, mimi nimezomewa. Natoka hapa kazini na kwenda kupanda gari, nimezomewa mimi. Mama mmoja nimekaa naye kwenye siti ananiambia, mzee Saidi, hii nguo sio nzito. Ananiambia, mzee, hii nguo sio nzito. Nikamwambia, mama, shika adabu yako. Nguo nilivaa jezi ndio.
Ulivaa jezi
Nimevaa jezi yangu mwenyewe.
kwamba sio nzito.
Sio nzito tena, nimevaa jezi ya nyumbani nyekundu.
Wacha wewe.
Ananiambia, mzee, hii nguo sio nzito. Nikamwambia, dada, shika adabu yako, tuheshimiane. Wewe unanijua mimi? Haki ya Mungu na Mtume nimeongea.
Ulimkataa.
Nilimkataa.
Ukasema
Alafu kuna bwana mmoja akavaa jezi ya Yanga anaongea utafikiri kameza kanda.
nani huyo?
Nikasema niende naye, lakini nikasema Chagamba ananikataza nisipige pige makelele ovyo. Nikafunga mdomo, nikagugumia hivyo hivyo. Huwezi kuamini Chagamba, gari natembea mimi nimeinama kichwa. Nimeinama mpaka naingia Mbagala. Dereva ananisemesha, mzee, mbona umekaa kimya? Nikamwambia hapana, sikilizia injini inavyounguruma. Watu wanaongea maneno ya ovyo.
Unaambia sikizia injili.
Oh.
Mzee Saidi, wewe kusikizia injili. Umri wako wote huo.
Hata unasemaje? Maana nimekaa, mama yangu mzazi, haki ya Mungu Chagamba.
Hey.
Inauma Chagamba mdogo wangu, inauma.
Ila Yanga nao wana roho mbaya.
Wanalo mbaya vipi? Hawana upinzani? Wana upinzani gani?
Ambacho alikifanya yule kiongozi, naye ilikuwa ni hasira ya kile ambacho alikiandaa kwenye timu yake hakijakitokea.
Ehe. Ndio maana unaambiwa kuna busara ya utu uzima. Unatakiwa uwe una busara.
Lakini mzee Saidi,
Hakuna cha lakini mzee Saidi, unatakiwa uwe na busara. Busara yako ni nini? Jambo limeharibika. Tena wale hawapaswi kabisa kuwasikia. Hata kama mnagombana, wale hawapaswi kuwasikia.
mashabiki hawapasi kusikia.
Sio mashabiki tu, mpaka wachezaji.
Wachezaji.
Nyinyi mna kamati zenu, mnaitana, mnajadiliana ndani, nini kurusha kwenye mitandao wakuone wewe una sifa. Magoli na mheshimu, lakini alichokifanya si cha kiustaarabu. Kiongozi wa Simba kama yule. Na nakwambia Chagamba, usiifute, ende akaisome Magoli. Mzee Saidi kumbe hichi kimemkera.
Ila mzee Saidi, umeona jana refari amewanyima Simba penalty mbili za wazi.
Kwani na wao si wanadai penalti yao umenyimwa?
Nani hao?
Ya Msonda.
Nani Yanga?
Yanga Sina wenyewe wanadai penalti ya Msonda. Au yule alikuwa nani? Sio Msonda yule.
Kwa mambo ya refari
Mambo ya refari ya nini? Uwezo wa kupambana nyinyi na refari hamna. Fitina hamjui. Magoli namshangaa mtu wa fitina, lakini sasa hivi fitina zake sizioni. Sijui ndio kabaki peke yake. Sijui ndio wameweka Waislamu wanasali sana. Sijui ndio wameweka Wasabato wanasali sana, wanaogopa mpira. Kitu chochote shehe kinachokukataza, kinachokuchelewesha kwenda kufanya ibada ni haramu. Mpira ni haramu. Kwa hiyo twendeni, umekubali kuongoza mpira, twende hivyo hivyo.
Kubali kwamba umechagua haramu.
Wewe umechagua haramu, si umekubali kuongoza haramu. Twende. Shehe, sio maneno yangu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kile kinachokuchelewesha wewe kwenda kufanya ibada ni haramu.
Kwenda kwenye ibada.
Sijui unanielewa vizuri. Jana kipindi cha pili azana ndio inalia.
Ndio.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ile saa 12 kuelekea saa 1.
Ile saa 12 ya kuelekea saa 1. Allah anasema waja wangu inukeni mje mnisujudu.
Sawa mzee Saidi, lakini yule refa amewakanyaga mbili.
Si tumejazana pale kwenye mabenchi.
Mbili za wazi.
Shekhe, kama umeshatengeneza mambo yako hapinduki yule. Ile yote inaswagwa, ile inatembea nujumu.
Kumbe.
Yaani yule anakangawajila, unajua kukangawajila? Yaani anataka kupeleka filimbi mdomoni inashindikana.
Hapana.
Jini linapengusa pale pale. Filimbi haiendi pale. Unaona mwenyewe anapeta tu na mkono.
Anasema weka pale.
Weka hapo tu tuondoke.
Ndio.
Wewe lefa wewe, sio yeye yule. Pale kaisha tupiwa jini nkap.
Analo.
Limemvaa lile.
Linampa spidi tu.
Linamwelekeza. Sasa wenzangu na mimi huku mnataka Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kuna Allahu Akbar pale. Twendeni tu wote vurugu vurugu. Na ndio maana nikasema hivi, ukiweka panga mimi naweka shoka.
Sawa mzee Saidi.
Ukiweka hengo naweka.
Tumalize sasa hapa. Mzee Saidi, kabla ya mechi ya jana ukasema kwamba Simba akifungwa ubingwa basi.
Tumalize. Sasa msimamo wangu uko pale pale.
Umebadilisha msimamo au uko pale pale? Kwamba ubingwa basi
Twende taratibu. Timu ziko ngapi?
16.
Na wewe mwenyewe 16.
Yaani wewe ukijitoa zinabaki 15.
Zinabaki 15. Katika mechi 7 au fanya 8 zote umeshinda. Una pointi ngapi?
8 zinakuwa ni pointi 24 na 4.
20. Usipoteze hata moja, si ndio? Zinabaki mechi ngapi katika 8 kwenda kwenye 15?
7.
Zinabaki 7. Zikibakia 7, timu zimebakia 7. Sasa mule moto unadonoa donoa. Kila unapoenda unadonoa. Kila unapoenda unadonoa. Na sikufichi. Hakuna tena mtu wa kumzuia Yanga hapa katikati mpaka tunaenda kubadilisha mzunguko wa pili. Na ukiona amemzuia Yanga, wameshapiga hesabu zao kuwa hizi hesabu Simba afikii.
Yaani kwamba kama Yanga atapoteza, manake ashaona kwamba Simba afiki zile
Kwani Yanga mwaka jana hakufungwa na Azam?
alifungwa
Wewe ulichukua ubingwa.
amkuchukua.
Sasa shida iko wapi?
Kwa maana yake ni kwamba kama atakosea hesabu ziko sawa bado.
Nani anakosea?
Yaani kama Yanga akifungwa au akisuluhu, maana yake hesabu ashaziweka sawa kwamba Simba afiki.
Swali la hawezi kufika, anafika na nini? Hapa mpaka sasa hivi nani ameshika nafasi ya pili anayemfuata Singida? Na Singida naye sikakaa tu kashikilia nafasi ya watu. Wenyewe wanakuja wenye nafasi.
Hujachemka bado.
We ngoja, si tumeshamalizana hapa. Si ndio ligi inaanza? Timu ya taifa si bado? Mpaka tunakwenda kwenye timu ya taifa Yanga anaongoza ligi. Na ndio hakuna tena wa kumshusha. Niondokee hiyo.
Unavyoona zile timu zilizobaki zote zile, hakuna hata mmoja. Yaani hata mmoja, hata wakutoa naye suluhu mara mbili.
Sasa ukitoa suluhu ndo
Ilikuwa chupu chupu na Ken Gold. Mpira unapita kwa hivi.
chupu chupu. Chupu chupu uliingia.
Haujaingia.
Sasa kwa nini usiingie?
Lakini si ndio kama yale yatatokea?
Sasa yakitokea tayari wewe ushafungwa. Haya katoa. Mwaka jana Simba kafungwa mechi ngapi?
Kafungwa na Yanga mechi mbili.
Na nyingine.
Prison draw draw hizo.
Na nyingine. Sasa kumbe mwenyewe unajua una madraw mengi, si una makabati mengi. Unajua una madraw draw mengi afu bado unanipigia kelele. Sasa hivi Simba ana draw ngapi? Ligi hii ana draw moja.
Ana draw moja. Na ya Coast ile.
Na kapoteza mechi ngapi?
Moja.
Kapoteza mechi moja, si ndio?
Moja.
Yanga ana draw ngapi?
Hana.
Kashinda ngapi?
Zote.
Ngapi?
Zote tano kashinda.
Kashinda 5. Anakwenda kucheza kipolo chake cha 6. Anaachwa Simba pointi ngapi?
Itakuwa pointi 5.
Ana pointi 5.
Ndio.
Pointi 5 akicheza na kipolo.
Ndio.
Wewe. Simba kaishapoteza mechi moja.
Anapoteza mechi moja na amesuruhu moja.
Pointi 4 zimeshapotea.
Amesuruhu moja, akapoteza mbili. Akafungwa moja, akapoteza tatu.
Sasa haya 5.
Ziko 5.
Yule akishinda atakuwa amemwacha pointi ngapi?
Ndio 5.
Kamwacha pointi 5. Anaenda kushinda kipolo chake, sio 8.
Haya mzee Saidi.
Sio 8.
Wewe hesabu unapigaje?
Basi mimi tukubaliane na wewe. Twende hivyo hivyo na hesabu zako unazotaka.
Sawa.
Lakini mimi nakwambia hivi, sio kama nakata tamaa mapema kuhusiana na swala la ubingwa.
Mapema sana mechi ya sita.
Mechi ya sita, nani atakayemsimamisha Yanga? Na wao walikuwa wanapiga hesabu au wanifunge mimi Simba. Wakishanifunga mimi Simba, hawa wote waliobakia ni kukanyaga tu. Na utakuja kuniambia hivi, hebu ngoja nikuulize. Hivi Yanga anatoka hapa anaenda kucheza na Dodoma Jiji, unategemea Yanga atasimamishwa?
Inaweza katokea mambo ya mpira dakika 90.
Nenda zako huko wewe. Hebu nipishe bwana wewe, kama ya kuongea unafunga kipindi. Haya, unatoka hapa unaenda kucheza na Azam, unategemea Yanga atasimamishwa?
Hapo anamkuta Azam yuko kwenye moto sasa.
Moto wa nini? Wa petroli, wa gesi?
Sasa haikufungwa hapa.
Kala nne taifa.
Sasa haikufungwa ule msimu uliopita.
Nne. Nani?
Yanga alifungwa na Azam.
Yanga alifungwa na Azam, alikuwa kaishamaliza kazi, bingwa tayari. Wale wanaenda kwa hesabu. Mimi hata nikifungwa mechi hii, yule akija akishinda atanikuta.
Nani kuti.
Nyie mnaanza kupiga hesabu huko, tunamkuta. Unamkuta na nani? Unamkuta yuko barabarani.
Kwa hapa nishaanza kushtuka kwamba yani ili Simba aje kuchukua ubingwa inabidi amfunge Yanga kwanza.
Kwa hizi mechi 15, kwa timu 15, ni nyinyi wenyewe wawili wababe mkikutana, mmoja atakayemlukia mwenzie ndio bingwa. Mwaka jana Simba kamlukia, mwaka jana Yanga kamlukia zote mbili, kachukua ubingwa hajachukua.
Amechukua.
Sasa yani katika ubingwa wa Yanga Simba kamchangia pointi 6 na magoli 7. Unakataa?
Hiyo ila hao ndo Yanga.
Au ndo Yanga au sasa? Yani ulikuwa unataka kujua Yanga au ndo Yanga? Kina Anthony Mavunde wale wanamkuonea huruma, wanakutaka.
Hawajai kuwaga na huruma.
Alafu wakaenda kumleta mtu wakamtia sumu na wenyewe ya Kiyanga Yanga, yule kocha msaidizi haonekani hata macho. Yaani unaona tu mtu kakurupuka kwenye benchi kurupuka. Ukijua tayari shughuli inaanza hiyo. Unaanza toa huyu, weka huyu, toa huyu, chama linaingia pale na mie.
Chama we.
Chama we. Haya. Msukosuko wote huo kauleta huyo huyo.
Chama.
Sasa kauleta nani?
Mambo mnayatafuta wenyewe huku. Wale wametulia zao.
Wana shida gani? Kwa hiyo nataka nikwambie mdogo wangu, uongozi wa Simba wasituletee kiini macho.
Ndio. Kini macho.
Wasitake kutusumbua. Wawaache wachezaji wetu watulie. Hela ya mtu imetembea pale mpaka timu ile kuwa vile. Kuna mchezaji gani mbaya? Wao wanaotusaliti watusaliti tu. Lakini mimi nakwambia hivi, siku zote Mwenyezi Mungu analipa hapa hapa duniani. Hapa hapa duniani mdogo wangu. Na Chagamba, haki ya Mungu, maneno haya ukiyakata usije kunifuata tena.
Basi kati skati.
Na naapa kabisa, niione kabisa ameapa mzee Saidi. Haiwezekani Spider akaenda kuugusa ule mpira halafu mnaanza kumlaumu kala hela kapewa na nani?
Angeuacha utoke.
Angeuacha utoke, anakwenda kuhakikisha na ule mpira umedundia nje. Afanyeje sasa? Angeacha lingeingia. Si ndo kabisa mngesema kabla ya pewa hela sikasimama tu. We bwana we acha dabi na mambo mengi. Mimi kilichonikera zaidi magoli kwenda kuandika andika kwenye mitandao vitu visivyokuwepo. Nyi kaeni kimya. Na nyinyi wanachama wa Simba mnajua mlipokosea wapi. Timu ile pale mmetengenezewa. Mnataka nini tena?
Basi mimi nakuacha mzee Saidi.
Wanataka nini? Si tunaumia. Jana mimi na utu uzima wangu naingia kwenye daladala nazomewa.
Kwamba hii sio nzito hii.
Hii sio nzito hii. Nzito si ya kwangu, nyekundu we.
Nyekundu hii.
Tena nyekundu hata kwenye giza inaonekana.
Ngamba leo wamepiga supu leo.
Ukimulikwa na gari. Alafu nasikia masufuria wameapa majina.
Ateba na nani yule?
Spider, sijui Spider.
Na nani? Kamara.
Kamara Si ndo Spider?
Ni Ateba na Kamara
Si ndo Spider? Sawa.
Masufuria anaochemsha ile supu.
Sasa si afadhali hayo masufuria ya kuchemsha supu. Umo mabarabarani.
Hata upumui.
Yaani watoto wadogo wanatukana kabisa, yani unamuona huyu mtoto nikamweka mingumi, nikamshindilia na mabao huyu. Alafu hamna chochote cha kufanyika. Yaani inabidi useme tu alhamdulillah. Lakini yote haya wanayataka viongozi wa Simba. Kwa hiyo viongozi wa Simba na wale jamaa zao wale wameshindwa kupambana na uongozi wa Yanga. Sasa tuseme nini?
Mzee Saidi, nyie
Timu imeletwa ile pale.
mnatafuta sababu tu, kia mkifungwa mnatafuta sababu. Mkubali.
Sababu ya kwanza ilikuwa nini? Twende taratibu, si tunatafuta sababu. Sababu ya kwanza ilikuwa nini?
Mlifungwa kipindi kile?
5.
Mlisema Timu mbovu, wengine wakasema kwamba mmehujumiana.
Tumehujumiana.
Ndio.
Umekuja vizuri. Timu mbovu tumehujumiana.
Alafu mnahujumiana.
Si ndio? Tulivyofungwa mara ya pili
Bado kikosi kilikuwa kile kile, timu mbovu.
tumehujumiana.
Hii cha pili hawajasema mmehujumiana wala hamjasema mmehujumiana. Kikosi ni kile kile.
Kikosi kibovu, waondoke. Hatuwataki hawa wachezaji.
Ndio mkawakataa.
Tuleteni wengine.
Sasa hivi hadi kocha mnamkataa.
Wanaanza kumkataa na Fadlu. Mimi nakwambia watawakataa wengi pale. Sio Fadlu peke yake. Wengi kama timu haina msaada, wengi. Mimi nakwambia haki ya Mungu wengi, na wataingia toka, wataingia toka. Na hivi ninavyokuambia, ili naliweka kwenye mabano, sitaki kukwambia. Alafu baadaye utakuja kuniuliza, afu nitakuja kukwambia nilikwambia pale, sababu ndio hii. Mimi siangalii hapa, naona kule. Hali hiyo kiongozi yule pale anaandika kwenye mitandao kwa kwamba Kamara tutamfuatilia sijui mpaka nyumbani kwao, si ndio kaandika hivyo au hajaandika hivyo?
Ameandika.
Vitu vingi kamkashifu yule mchezaji. Yule mchezaji ni mtu na yeye kama watu wengine. Ndio haya haya Manula akaambiwa akachukua hela, umeelewa bwana? Kumbe wamempanga wenyewe, wamelazimisha wenyewe mpaka wanamfukuza yule kocha wa magolikipa, wote wanaofukuza wale kwa sababu golikipa kaongea ukweli. Sasa wenyewe leo wamekula kimoko, wamejikandamizia wenyewe, wanaanza kuvutana. Wanavutana. Ushahidi unaanza kupatikana wa mzee Saidi. Unaenda taratibu unapatikana. Tutafika tu.
Ushahidi wa nini?
Kwenye malengo yetu tutafika tu. Mwisho watakuja kusema hivi wanachama wa Simba, kweli mzee Saidi alisema. Taratibu. Taratibu tunakwenda.
Yanakuja yenyewe.
Yenyewe yanakuja. Sisi tumepiga kelele timu mbovu, tutengenezeni timu. Na mimi nimekuuliza ndugu mwandishi, kuna mchezaji gani jana aliyecheza chini ya kiwango puazi? Umeniambia hakuna.
Hakuna.
Kwa nini wametufunga?
Quality.
Quality yao. Ina maana wachezaji wa Simba ile walioko pale wana quality ndogo.
Hapana.
Kwa nini tunafungwa na Yanga? Na awe Yanga tu huyu huyu. Kuna timu kubwa zinakuja Afrika zinakufa. Kwa nini Yanga?
Sasa hapa kuanzia sasa hivi ndio hamtaki mzungumze kuhusiana na Yanga sasa hivi.
Sasa unaongea nini? Kwani si niliongea hata kule Wasafi?
Watakwambia. Wakwambia mzee Saidi nasemaje?
Naambia poa.
Tumewafunga vipi?
Kweli mchezo mzuri.
Umeonaje mchezo? Umemwona Maxi?
Nimemuona.
Kijana mdogo mdogo namba 7 mgongoni.
Yanga wana jana wana uliwekwa mpira.
Au
Uliwekwa mpira jana Boka na ndugu yangu Kapombe, nikasema leo shughuli. Lakini bwana Kapombe kajitahidi bwana. Liboka likaenda likakanyaga kwenye supu huku kwa nyuma huko nikaona kakazana kakunja hapo, bado hatujafungwa. Nikasema Mungu wangu, Kapombe naye akitoka si ndio kazi tena hii.
Balaa.
Balaa. Maka wale waliweka triangle. Jana waliicheza triangle ile. Uliiona?
We, ya nani na nani?
Waliicheza. Sijui alikuwa nani na nani yule. Tumbo lilikuwa joto, moyo unaenda utaki. Deka ananiambia bwana tunaiteite humu. Kaambia iteite bado hujasema chakachua. Kuna injini zamani za reli zilikuwa zinaitwa chakachua, zile kichu kacha kuchu kacha kuchu kacha. Hiyo ndo safari hiyo. Nikamwambia kuna chakachua, sio hiyo tu. Hapo nakula sigara inatoka hii inaingia hii. Sasa nilivyokuja kufungwa sikuaga hata kuaga.
Yule.
Waliniuliza Kindaka anauliza umefika? Na mimi anakuhusu kwani tunakaa wote. Na mimi jana nilikuwa na majibu ya kifedhuli nikasema potelea mbali.
Watakapo kufikiria na viwe.
Wewe itakuwa hivyo hivyo utakavyoniona ndivyo hivyo hivyo nilivyo. Kama yeye anakuhusu.
Ni zaidi. Ni zaidi.
Mimi nimeshakaribia nikamwambia na wewe unaenda kwako na mimi naenda kwangu. Basi ukifika uniambie. Kaambia umbea huo siku zote unaniulizaga nikwambie.
Sasa nataka ajue usalama wako maana uchelewe kupepesuka njiani.
Usalama wa nini? Kupepesuka so.
Mimi nakuacha mzee Saidi. Yaani ndio ushafungwa.
Na mimi nimefungwa. Mimi sijafungwa. Nimepoteza mchezo.
Umepoteza mchezo.
Nimepoteza mchezo.
Ndio umefungwa.
Mimi nimepoteza mchezo.
Ndio mmechanganyikiwa.
Mimi nimepoteza mchezo.
Mmechanganyikiwa. Kufungwa sio kupoteza mchezo.
Hamna, sio kupoteza. Kufungwa sio wamenifunga, kanifunga nani?
Chua!
Si nimeweka mwenyewe kingili kaweka.
Kijili.
Huyo huyo kijili yeye. Wala hata wasimfuate mtoto wa watu, wamwache, waiache timu yetu. Watulie hao viongozi.
Sawa.
Wasitake kwanza kuongea ongea maneno yao.
Sawa.
Kama wao wameshindwa, wang'atuke.
Na jana ungeenda uwanjani ungezimia.
Na ndio maana sikutaka kwenda.
Ongezimia jana.
Kuna mtu aliniuliza, Mzee Saidi uko uwanjani? Nikamwambia sijaenda, nauli nani kiingilio sina. Bwana nikurushie sasa hivi. Nikamwambia sitaki, siendi tu.
Wanataka kuua.
Mnataka kuniua. Wewe lile goli lile lilivyoingia watu wamelia. Watu wamelia jana wewe.
Wamelia wengi.
Watu wamelia jana.
Mpira unauma.
Mimi mwenyewe mwanaume tu najisii. Mimi nimeenda kulilia nyumbani. Nimelala peke yangu pale na mwishe.
Sasa goli lenyewe moja unalia.
Tumechoka kufungwa. Kufungwa ndio tulikochoka. Sio kupoteza mchezo, kufungwa. Mimi ndio maana nakwambiaje sijafungwa, nimepoteza mchezo. Na nakwambia haki ya Mungu, we mtoto, maneno yangu akiyafuta. Nyinyi mnayesema nenda kwa Mzee Saidi, sinto tena unirushie jioni hii. Tumemaliza.
Mzee Saidi anasema kwamba yeye amepoteza mchezo hajafungwa. Bye.